Nitakapolala lala mauti, wataubeba mwili wangu kwenda kuhifadhi. Siku mimi nitakapolala lala mauti, wataubeba mwili wangu kwenda kuhifadhi. Baba yangu atalia sana, mama yangu atalia sana, ndugu zangu watalia sana. Oh, ni kilio. Baba yangu atalia sana, mama yangu atalia sana, ndugu zangu watalia sana. Oh, ni kilio. Siku wewe utakapolala lala mauti, wataubeba mwili wako kwenda kuhifadhi. Siku wewe utakapolala lala mauti, wataubeba mwili wako kwenda kuhifadhi. Baba yako atalia sana, ndugu zako watalia sana, na wanao watalia sana. Oh, ni kilio. Baba yako atalia sana, ndugu zako watalia sana, na wanao watalia sana. Oh, ni kilio. Na furaha yako uliyo nayo hutoiona tena, pesa mali zote ulizo nazo hutoziona tena. Na furaha yako uliyo nayo hutoiona tena, pesa mali zote ulizo nazo hutoziona tena. Itakuwa ni kilio na maombolezo kwa wale wote ndugu na jamaa watakaobaki. Itakuwa ni kilio na maombolezo kwa wale wote ndugu na jamaa wataka. Ewe ndugu yangu,
Ndugu yangu, okoka leo, kabidhi Yesu maisha yako, maana hujui wakati ndugu wakufa kwako.
kabidhi Yesu, wakufa, Uyandae,
Uyandae maisha yako Yesu ajaporudi akukute uko tayari kwenda mbinguni.
ili aje kwenda Ewe ndugu yangu,
Ndugu yangu, okoka leo, kabidhi Yesu maisha yako, maana hujui wakati ndugu wakufa kwako.
wakufa, Uyandae,
Uyandae maisha yako Yesu ajaporudi akukute uko tayari kwenda mbinguni.
ili aje
Biblia inasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ngoja nikwambie baba yangu, mama yangu, vile unavyoishi, ipo siku utakufa, ipo siku utatoka duniani. Je, utakuwa mgeni wa nani? Nani atakayekupokea? Ni shetani au ni malaika wa Mungu? Chagua moja. Uishi maisha ya dhambi uende jehanamu. Uishi maisha ya wokovu uende mbinguni. Na kusihi mrudie Mungu hata kama ulimwacha. Hebu rudi leo, Yesu anakuita. Rudi baba, rudi mama, toka huko uliko unaangamia. Usifurahie mimba unazozitoa, usifurahie madawa ya kulevya unayovuta. Unakaba wenzako na kuwanyang'anya fedha, unanyanyasa mayatima. Wewe ni kiongozi wa serikali, unapenda rushwa, unawanyanyasa watu katika haki yao. Na kuomba uokoke leo. Yesu yupo tayari kukupokea. Amen.
Ewe ndugu yangu,
Ndugu yangu, okoka leo, kabidhi Yesu maisha yako, maana hujui wakati ndugu wakufa kwako.
kabidhi Yesu, wakufa, Uyandae,
Ajaporudi akukute upo tayari kwenda mbinguni.
aje kwenda Ewe ndugu yangu,
Ndugu yangu, okoka leo, kabidhi Yesu maisha yako, maana hujui wakati ndugu wakufa kwako.
wakufa Uyandae ili Yesu
Uyandae maisha yako Yesu ajaporudi
aje